Mkimrudisha anashinda anacheza huyu. Katika kata 23, kata 4 tu, 5 kwa sasa ndio zina vituo vya afya. Wewe unashinda unachezesha wamama wa watu. Kata 5 ndio zina vituo vya afya, wakati sera iko wazi. Sera ya afya inasema at least, yani ukishindwa sana, kila kata iwe na kituo cha afya kimoja na kila kijiji kiwe na zahanati. Mmenielewa na Makete? Lakini zaidi ya asilimia 80 ya vijiji 98 vya Makete havina hivyo vitu. Nyinyi mnashinda, akifika hapa mwihangaiha, mwihangaiha nave, mwihangaiha. Anajipya gani huyu? Anajipya gani? Ana muujiza gani? Hapa ni Makete mjini, vumbi tu, vumbi kila unakoingia. Anajipya gani? Nimeumia sana. Lakini pia kuna umeme wa REA hapa baadhi ya maeneo. Huo umeme wa REA sehemu nyingine zote, not umeme, maji. Kuna maji hapa, kuna maeneo, lakini uniti zake sehemu nyingine zote ni chini ya shilingi 500. Hapa uniti moja shilingi 950. Akija hapa dao wali yuyo, wali yule yuyo. Kwani hamjazaa wengine? Makete mlimzaa huyo tu? Mwihiba hali huyo hali hiyo hui. Mbona Makete mna wasomi wengi? Mna watu wakubwa sana Makete. Mwiwa Mwihimba ni mdimi huyu, amemaliza tu shule mkampa ubunge, hata ugumu wa maisha hajui, mateso anayopitia wafanyabiashara wa mama hawa hajui, wanachukua hela vikoba hazilipiki, wanafikiri mchawi ni yule anayekopesha. Sio yule, mchawi ni mfumo. Umeuita mlisendi mfumo kuikwenda humkongo. Mmenielewa? Usimchukie mtu wa vikoba, usimchukie mtu anayekopesha fedha. Sikiliza, hela ile ni halali, ila unavyoingiza kwenye michakato ya biashara inarudi serikalini. Mmenielewa? Maisha yamekuwa magumu kuliko unavyofikiri. Mimi mbona hadi huwa naogopa kwamba hivi haya maisha itakuwaje? Unatafuta hela hapa asubuhi, unamwambia na mwenzio, mwenzangu, hey, nimepambana leo na bodaboda nimeingiza laki, Paukela hana hata 100. Ukitoa hapa 10,000, saizi 10,000 ni kama 1,000. Ukichanjwa 10,000 saizi dakika 2 imeisha. 100,000 sasa hivi ni kama ndo 10,000. Lakini pili, 1,000,000 sasa hivi ndo 100,000. Hela imekosa thamani, hela inapotea, hela haishikiki. Au wenzetu Makete inashikika? Pengine ndiko wafya udesi. Au Makete hela inashikika? Mchawi ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Jamani wana Makete, mama zangu, baba zangu, mnisamehe sana. Nimechanganya hapa na Kibena nikajua niko kwa wazee wangu wa Njombe. Lakini kidogo mmenielewa, sirudi tena. Lakini si mmenielewa kidogo? Eti wana Makete? Asante sana. Sasa hivi nitapiga Kiswahili mwanzo mwisho. Sichanganyi hata Kiingereza cha mchongo cha Festo sana. Na niwaambieni kitu. Nyinyi mliotumwa kurekodi, rekodini, kwa sababu mimi lengo langu yamfikie. Mimi nimekuja kuwasaidia wana Makete. Msiogope. Sasa usipo nirekodi atabadilika. Itakaa nirekodi umpelekee ajue kwamba amezingua. Raha ya kuwapambania Watanzania, kile unachokizungumza kiwafikie nani? Walengwa. Sasa mna tabia za kuedit na nyinyi. Peleka kama ilivyo, hakuna sheria iliyovunjwa hapa. Haipo. Mmenisikia na Makete? Mmenielewa mama zangu, dada zangu, ndugu zangu? Lakini msisahau kumwambia nimeanzia hapa, nitakanyaga Makete yote, hata ambako hata boda haiingii nitatembea. Mimi sina majukumu, jukumu langu ni kuwasemea Watanzania. Mwambieni wale ambao ni chawa wake. Nimeambiwa mwenyekiti wa wilaya naye ndo katibu wa mbunge, yani ndo chawa yani.
Ndio anashinda ameshikilia mikoba ya mbunge, kitu ambacho ni kosa, na huwezi ukakuta hiyo kitu kwenye nchi hii. Mwambieni kuna binti anaitwa Sauti ya Wasio na Sauti, amekuja Makete, ndio kwanza ameanza ziara yake. Nitaenda hadi kule alikowapigisha watu magoti wanagalagala. Wale wanaogalagala hata viatu hawana. Sio kwamba wanapenda kutokuwa na viatu, naomba mnielewe wana Makete, fedha ya kununulia kiatu hana. Maisha ni magumu, watu wanazeeka kabla ya umri wao, watu wanachoka kabla ya umri wao, fedha hamna. Leo hii mtu akiumwa, familia inatakiwa mkae kikao, mchangishane fedha ya matibabu. Hivi Makete hicho kitu hakipo? Hakuna vikao vya familia vya kuchangishana fedha ya matibabu? Kwa nini watu wanachangishana? Fedha hamna, uchumi umekuwa mgumu. Huku chini fedha zimekusanywa zote, zimebaki juu kwa vigogo wenye maviete wanaopita hapa wanakuja hapa na maviete, mnachanganyikiwa. Zimeenda huko tunakoelekea. Saa hizi nimeona watu wengi wanakula mlo mmoja, wakati zamani tulikuwa tunakula milo mingapi? Tulikuwa tunakunywa chai, tunakula chakula cha mchana, tunakula chakula cha jioni. Sasa hivi mtu asubuhi anazuga, mwanangu, anazuga, hasemi hana hela, anakwambia mimi sijisikii kula. Nchi ngumu sana hii, mimi sijisikii kula. Kumbe amepiga hesabu mfukoni, ana shilingi 2000. Akiichanchi tu mwanangu jioni atoboi. Ile 2000 anaibana, ale chakula cha mchana, ugali mkubwa, ili jioni asile. Tunakoelekea hata hiyo 2000